Serikali imejitolea kuweka mikakati ya kuzuia mgomo wa walimu ulioitishwa na chama cha kitaifa cha walimu nchini KNUT kuhusiana na suala la utekelezaji wa mkataba wa pamoja wa makubaliano wa mwaka 2021. Walimu wametoa makataa ya mgomo huu ambao huenda ukatatiza masomo katika muhula wa tatu, wakidai nyongeza ya kati ya asilimia 7 na 9 ya mshahara. Katibu mkuu wa chama cha KNUT Collins Oyuu amesema kucheleweshwa kwa utekelezaji wa mkataba huo kumechangia manung'uniko katika sekta ya elimu.
Mnamo Agosti tarehe 7 mwaka huu, chama cha kitaifa cha walimu nchini KNUT na kile cha walimu wa sekondari na vyuo KUPPET vilitoa makataa ya wiki moja ya kuanza mgomo, huku wakitishia kutatiza kalenda ya masomo ya mhula wa tatu. Walimu hao wanataka utekelezaji wa awamu ya pili ya mkataba wa pamoja wa maelewano wa mwaka 2021 uliofaa kutekelezwa kuanzia Julai tarehe 1 mwaka huu. Malalamishi mengine ni pamoja na kusimamishwa kwa mpango wa bima ya matibabu, kutowasilishwa kwa makato ya vyama vyao vya ushirika na malipo ya mikopo na kucheleweshwa kwa malipo ya kustaafu kwa walimu wanaostaafu. Vyama hivyo pia vinashinikiza kuajiriwa kwa masharti ya kudumu kwa walimu wanagenzi na uajiri wa walimu wengine 20,000 miongoni mwa matakwa mengine.
Yes.
Katika juhudi za kuzuia mgomo huo, Waziri wa Leba Daktari Alfred Mutua hii leo alikutana na viongozi wa KNUT. Waziri huyo aliwahakikishia kwamba serikali ina nia ya kutafuta suluhu kupitia mazungumzo ili kuepusha migomo.
We'll be arresting issues way before any industrial action so that we can find out how we can solve problems in a harmonious way, make it comfortable for employers, make it comfortable for employees to be able to work together so that we can increase productivity in our country.
Mutua pia aliahidi kuwa kiungo cha kati baina ya vyama hivyo na Tume ya Huduma za Walimu TSC na Wizara ya Elimu ili kutafuta suluhu ya kudumu.
And I have promised to take it up as a fair and arbitrator to talk to the other side, which is the Teacher Service Commission and the Ministry of Education, to come up with solutions of issues that we can solve problem together.
We had written to Teachers Service Commission about several grievances which we wanted Teachers Service Commission to respond to. What brought us here is one other step of registering with Waziri that we have a dispute with the employer. He has told us clearly that he's taking up the matter, and in a week's time, he shall have addressed it with the employer.
Nancy Okware, Darubini.